Mambo ni aje mfutaji wa Top Level TZ, ni time nyingine ndani ya chama la wana in town, nayo si nyingine ni Top Level TZ. Sasa ishu kubwa ni kwamba leo tumemtembelea mtaalamu kabisa, bingwa wa carpeting in town na King of Sound Rider, mnyama mkali, mzee wa kung'arisha gari za mastaa Tanzania na gari za watu wengi wengi tu wakubwa in Bongo Tanzania. Kuna vitu vingi vya kuzungumzia sana katika interview hii ya leo. Ukumbuke kuwa Rider ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana katika kazi za ku painting magari, ku upgrade magari. Ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana vikubwa. Tumeona juzi kati gari ya Tanasha imetoka hapa, gari ya Mbosso imetoka hapa, gari ya Johnny Joe imetoka hapa, lakini pia tunaona ipo gari ya Dullvani pia iko hapa ambayo pia inafanyiwa vitu hivyo. Kuna vitu vingi anavizungumzia, watu wengi wanazungumzia kuwa gari ya Tanasha sasa hivi inafananishwa na ambayo iko nayo Mbosso sasa hivi. Sasa Rider mwenyewe yuko hapa, mchongo mzima atauzungumzia vitu ambavyo vile vinakwenda sasa hivi. Je, ni kweli Tanasha gari yake amekubali iende kwa Zuchu ama Mbosso ndo amechukua ndinga amepewa na Simba? Sasa bro Rider tunaye atazungumzia mchongo mzima vile ambavyo unakwenda. Sana tena kufanya interview kwa mara nyingine tena.
Yeah, karibu.
Najua kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea hapa katikati, kuna vitu vingi vimekuja, magari mengi yamekuja. Kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kwa sasa hivi kwa hichi kipindi ambacho tumeachana?
Vitu vingi tu ambavyo vimekuja kipindi tumeachana hapa. Oh.
Hapa juzi kati inasemekana kuwa Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao wameleta gari hapa baada ya sisi ya kuondoka kufanya interview ya mwisho. Mbosso kuna gari yake imekuja hapa kufanyiwa marekebisho. Na Dullvani tunaona gari yake ipo pale inafanyiwa marekebisho. Labda hii ni milango ambayo inazidi kufanyika baada ya kufanya promotion kubwa sana na watu kukutambua.
Yeah, ndo milango inafunguka
Yeah. Onyesha watu wameelewa ule uwezo ambao wanaofanya Rider.
Yeah, watu wanaelewa vitu vizuri. Unajua watu wengi wanapenda vitu vizuri.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kinasemekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba gari ya Tanasha amepewa Mbosso. Mtu ambaye unafanyia kazi gari za wasanii kutoka WCB na watu wengine wengine maarufu wengi sana. Kuna ukweli gani ambao unazungumziwa hapa kati? Kuwa je, kweli ni gari ya Tanasha ambayo wewe mwenyewe uliitengeneza, ni kwamba sasa hivi ndio Mbosso amepewa, hii ina ukweli gani?
Hapana, hizo gari zote zimepita katika mikono yangu na mimi ndo nimezipimpu. Na gari ya Mbosso na gari ya Tanasha ni gari mbili tofauti. Na mimi pia japokuwa rangi zinafanana, kwenye kuzipimpu nilijitahidi kuzitofautisha kidogo. Lakini kama mtu sio mtu wa magari huwezi ukagundua kwamba hii ipi ni ipi, ni ipi. Lakini ukiangalia jinsi nilivyozipimpu ni tofauti. Gari ya Mbosso nimeiwekea show fulani hivi inakuwa ni tofauti na gari ya Tanasha. Alafu pia na gari ya Tanasha kuna limu ambazo nimezifunga pale, ni limu fulani zimetoka nje hivi. Inamaanisha hata gari ikiwa inapita lazima ugeuze shingo yani. Yani kwamba gari gani ile imepita.
Hatari sana.
Yeah. Kwa hiyo ni utofauti fulani ambao niliweka pale, na limu ambazo nimezifunga kwenye gari ya Mbosso ni limu size kubwa, ni size 18 zile, lakini kwenye gari ya Tanasha ni size 16. Na pia ukiangalia ubavuni kwenye milango, gari ya Tanasha niliwekea chrome fulani hivi kwa kuwa ni ya mwanamke nikaipendezesha fulani, lakini kwa Mbosso hakuna. Lakini hata hivyo hiyo kesi nafikiri ishaisha, maana Diamond mwenyewe wakati yupo katika parking yake alizishuti gari zote mbili, kwa imepaki gari ya Mbosso na gari zake pamoja na gari ya Tanasha. Kwa akawaeleza kwamba hii ni ya Tanasha na hii ilikuwa ni na hii ni ya Mbosso. Kwa hiyo ni gari mbili tofauti zile. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi utakwambia gari ya Tanasha kwamba ni kwamba haiko nayo Tanasha, inakaa hapa Tanzania.
Yeah, gari ya Tanasha ipo Tanzania, ipo imepaki pale kwa Diamond Platnumz.
Wewe ni fundi ambazo unatengeneza sana gari za wasanii kutoka WCB. Kitu gani ambacho mpaka sasa hivi watu wa WCB wanakuamini zaidi? Tumeona Mbosso anakuja, Diamond anakuja, gari ya Mama Diamond umeitengeneza, gari ya Diamond mwenyewe pia umeitengeneza wewe, Johnny Joe umeitengeneza. Hii inakuwaje mpaka watu wa WCB wanakuwa wanakuamini sana?
Ni kwa sababu ya utendaji kazi mzuri. Na siku zote kila mtu anapenda vitu vizuri, hata wewe actually unapenda kitu kizuri. Kwa hiyo waliona ni jinsi gani ninavyofanya vitu vizuri na wakaamua kuleta gari ili na wenyewe wapate hivyo vitu vizuri ambavyo navifanya mimi.
Ya, tofauti na watu ambao wanatoka WCB, labda sasa hivi imekuwa ni watu gani wengine wanamuziki wakubwa, watu maarufu ambao wameshaleta kazi zao hapa?
Ni watu wengi tu, kuna watu maarufu, kuna viongozi ambao wanaleta gari zao hapa. Pia lakini inakuwa kama baadhi ya viongozi sio nanili kuwataja, kwa sio vizuri.
Na inasemekana kwamba baada, kwa sababu inasemekana kama Tanasha na Diamond kama wametofautiana hivi. Lakini baada ile gari watu wanaionaona kwa Diamond kama ilivyosema ameionyesha, lakini wanasema kuwa sasa hivi baada ya Zuchu kusajiliwa ndani ya WCB ni kwamba ile gari sasa imekabidhiwa Zuchu. Bro, fundi hapa ambao unatengeneza gari za Simba na wasanii wa WCB, unaweza ukazungumzia hichi kitu ambacho kinasemekana kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa hiyo sina jibu lolote wala sina comment yote ya comment hapo.
Sasa wewe unaona kabisa Simba na Tanasha hamna nini na gari ipo pale ndani. Wewe Zuchu hatapewa kweli ile gari kama ambavyo inasemekana?
Sijui. Mimi nipo kwa ajili ya kuzitengeneza tu zile. Kwa hiyo wakipeana wasipopeana, I don't know.
Ni temu ambayo unasumbua sana mjini kwa sasa hivi ukizungumzia watu ambao ni carpeting ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na pia watu wengi sana wanazungumzia ni Rider. Unahisi ni kwa nini jina lako linakuwa zaidi na watu maarufu wengi wanakimbilia kwako kwa wakati huu?
Siku zote ukifanya kitu kizuri lazima upate vitu vizuri. Kwa hiyo naamini yani jina langu kwenye kukua ni kwa sababu ninavyofanya vitu vizuri, ndio maana jina linazidi kukua siku hadi siku kutokana na vitu ambavyo navifanya vizuri vya quality. Yeah.
Labda kwa kipindi hichi ambacho watu wanazungumzia hasa hasa corona, unahisi kuna athari zote ambazo zimeingia katika kazi yako?
Yeah. Asali kuingia hazijaingia, lakini kikubwa tu nilianza kujikinga kutokana na serikali inavyotoa maelekezo jinsi gani kwa kujikinga na ugonjwa ambao umeingia. Kwa hiyo na nikawa najitahidi kudhibiti. Yeah, nikawa najitahidi kudhibiti yani katika tuseme familia ya wafanyakazi wangu yote, nikaweza kuweka mipaka na jinsi gani tunaweza kujikinga kutokana na ile gonjwa la corona.
Labda kwa upande wa kazi, labda kwa kipindi hichi hapa ndo zimeongezeka zaidi ama ndo zimepungua?
Kazi ni hivyo hivyo, zinaongezeka zinapungua hivyo. Yeah.
Kwa hiyo kwenye mambo ya sound sasa hivi Rider atakuwa kama amestop kidogo, sasa tumekuja kwenye mambo ya upgrade na carpeting.
Hapana. Kila kitu kinaendelea, kila kitu kinafanya kazi, na ofisi yangu ya sound ambayo iko Sinza pale Afrika Sana bado inafanya kazi, na pia huku bado inafanya kazi, na pia hata hapo ukihitaji kufungiwa sound pia na kufungia sound.
Unaona kuna gari bwana ambayo hapa inaonekana nondo kweli kweli mzee. Mpaka kufikia kitu hichi hapa mzee, kitu gani ambacho huwa unatumia mpaka kitu kikae hivi? Sababu ni kitu ambacho kinaonekana kwa kibongo bongo hapa sidhani kama kuna mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo ambavyo unavifanya wewe.
Yeah, yani actually mimi mwenyewe huwa napendaga kufanya kitu cha tofauti. Na huu ni ubunifu ambao nimeufanya ambao ni bampa la gari, lakini natumia material ya chuma. Ya inamaanisha bampa kuwa imara zaidi kutokana labda na njia zetu hizi, umepita mara umeligusa bampa au umepata ajali gari inaumia, lakini ukiweka bampa la chuma kidogo unakuwa umehidhibiti gari, hata kama itaumia haiumii kiasi. Yeah. Kwa hiyo ni ubunifu ambao nimeuleta mimi hapa kwetu Tanzania kwa kumodify kutengeneza mabampa ya chuma. Ya, na watu nahisi wameipokea vizuri, na mpaka sasa hivi nafanya kazi na watu. Kama unaona hii gari ni ya mteja ambayo kaiagiza Japan, imefika tu bandarini kaileta hapa kwa ajili ya kutengeneza bampa ya chuma. Inamaanisha hata yeye hajaiendesha kutumia labda hata siku mbili, lakini alivyoiagiza moja kwa moja kaileta hapa, bana nitolee bampa za plastiki niekee bampa ya chuma. Kwa hiyo ni jinsi gani watu walivyoitikia product yangu mpya ambayo nimeileta ya ku upgrade kwa kutumia mfumo huu wa mabampa ya chuma.
Mfuatiliaji wa Top Level Tz, kama unavyoona gari hapa show ya mbele hivi ambavyo ipo, ni inaonekana ni kitu ambacho ni chuma kabisa unavyoona. Hapa hata mtu akijipenda. Kama unavyoona hapa hata mtu mwenyewe akijichomeka hapa na mwenyewe brother anatoka huko vizuri kabisa, hamna matatizo yote bro.
Bampa linakuwa imara kabisa unavyoona, hata hapo unaweza
Yeah, yani umeona kama unavyoangalia kitu ni kwamba Yaani uimara wa hali ya juu.
ukapanda hapa
Labda tuone vijana wengine ambao wanapenda kufanya hichi kitu kama Bro Rider. Kuna kitu gani ambacho unaweza kuonyesha ujuzi huu kwa watu wengine? Yaani kuwapa ujuzi ambao uko nao wewe.
Yeah, mtu pia kama atahitaji ujuzi anaweza akaja akajifundisha na ili iweze kusambaa kwa Tanzania, kwa sababu kwa Tanzania nafanya mimi tu hapa ndio nafanya kitu kama hichi, na pia mimi nilikitoa kwa wenzetu nikakileta huku. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikitoa kwa watu. Kwa hiyo na kama kuna mtu atahitaji kutoa kwangu kupeleka sehemu nyingine, vizuri, namkaribisha.
Labda kutokana kwa Tanzania uko wewe mwenyewe, labda ndio maana dili nyingi sana unapata wewe, kwa sababu hamna mwingine ambaye anamchallenge Rider.
Yeah, hakuna, kwa kazi hii nafanya mimi tu, kutengeneza mabampa haya na modify mimi tu. Yeah.
Mfuatiliaji wa Top Level Tz bado napiga story na Rider, King of Sound and Car Painting and Upgrading, ikiwa maeneo ya Popo Bawa Magomeni ndio ofisi zake ambazo zilipo, na kama unavyoona ni ofisi ambayo kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika hapa. Magari kama unavyoona zinabadilishwa vitu vinakuwa vitu ambavyo vile, yani hapa hata mwenyewe ukigonga hapa unani mwenyewe unaipeleka geji mwenyewe, jamaa anatoka fresh kabisa, anatoka bro. Bro, mwaka jana ulitisha sana na Konde Boy mzee kwenye show ya Songea. Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wadhamini. Tunakuona sasa hivi unafanya kazi na WCB. Vipi kwa kipindi hichi ambacho umeelemea sana na watu wa WCB, labda kwa Konde Boy kule vipi?
Tayari ushasema mwaka jana. Yeah, inamaanisha mwaka jana tayari na Konde Boy alikuwa WCB. Kwa hiyo ni moja naye nilikuwa nafanya nao watu kazi. Yeah, kwa hiyo ni kazi moja yani nilikuwa naifanya. Yeah, tuseme hivyo.
Tangu atoke WCB, kwa hiyo hajaleta kazi yake tena.
Yeah, sijawahi kubahatika kufanya naye kazi tena tangu ametoka WCB.
Labda tatizo la kutoka WCB ndio limemfanya yeye asirejee hapa tena.
No, siwezi jua, labda ana kazi ya kuweza kunipa mimi ya kutoka kwa Rider Car Painting. Kama hivi mimi ndo nimeingiza hapa Tanzania. Kwa hiyo tegemee kuna kitu kingine nitakibuni nitaingiza pia.
Lakini Rider unaonekana ni kijana ambaye ni kijana mdogo, yani unaonekana ni mtu mwenye umri wa kawaida, lakini unafanya vitu vikubwa sana. Labda hii imetokana kwa nini kuwa na vitu ambavyo unafanya kama vitu vikubwa kama hivi, unaonekana akiwa bado unaonekana young sana. Labda kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka kufanya hivi?
Kwani cha kwanza mimi tangu mdogo mimi ni mtu ambaye napenda sana magari. Yeah, kwa hiyo ni hobby ambayo nilikuwa nayo tu tangu naenda najiendeleza na ukota kitu hapa na pale na ushauri wa watu. Hivyo mpaka sasa hivi nimefika hapa.
Umeingia kusomea kwa muda gani mpaka kuweza kuimudu kufanya hii kazi?
Hii kozi ilikuwa ni ya mwaka mmoja, lakini nilisoma miezi 8. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nirudi tena nikipata nafasi nikamalizia miezi iliyobaki mingine 4.
Ukaongezee tena ujuzi.
Yeah.
Kwa tunaahidi nini sasa Watanzania kwa Rider, King of Sound and Car Painting?
Waahidi vitu vizuri zaidi ya hivi, nazidi kubuni vitu vingine ili na sisi tuwe kama wenzetu ambao tunaoiga kwao. Yeah.
Rider anakuambia anaendelea kumudu kubuni vitu vingine vingi ili mradi watu wengine zaidi waje katika hii kampuni ambayo Rider anafanya kazi. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, kama ambavyo nimekuambia, Rider ni mtu ambaye sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana, anafanya kazi na watu wengi sana katika kazi hii ya ku upgrading magari, ku painting magari, kutokana na kazi zake vile ambavyo anafanya. Amefanya kazi na watu wengi kama ambavyo nimekujuza awali, ni kwamba amefanya kazi nyingi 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 sana na wasanii wengi na watu maarufu sana Tanzania. Sasa kitu kikubwa ni kwamba bro amekataa kutuchana hapa kwamba gari ya Tanasha amepewa Zuchu. Bro, bwana mimi nasema asante kwa time yako, lakini wabongo wanataka usikie kwa mara nyingine bwana, mara ya mwisho bwana. Ni kweli bwana ile chuma imeenda kwa Zuchu?
No, mimi sijui hilo. Hilo mimi sijui bwana.
Ama Simba amekwambia bwana Rider usije ukazungumzia hili swala.
No, ambao kitu ambacho nilikuwa nataka kuwathibitishia tu mimi ni gari hizo ambazo wanazifananisha ya Mbosso na ya Tanasha. Lakini hizo gari nimezipokea kama magari ya Mama Dangote ya Tanasha, I mean, nimezifuata mwenyewe bandarini. Wakati zimeingia nimezifuata mwenyewe, nikaja na dereva wangu tukazileta hapa kwa ajili ya kufanyia pimping. Lakini gari ya Mbosso agent wa bandarini ndo alitumwa yeye akaileta hapa.
Umeona? Kwa hiyo gari zote ni mpya na ni gari tofauti. Ndio hicho kitu nilikuwa nataka niwahakikishie, kwa sababu gari zote zimepita katika mikono yangu na mimi ndo nimezipimpu zile pale gari, umeona? Na kama ukiangalia gari ya Tanasha sikuweza kuipimpu ndani until kuiwekea sticker cover nini. Lakini ukiangalia gari ya Mbosso nimepimpu, nimeweka sticker cover na kwenye address pale nimeandika jina lake kabisa Mbosso. Kwa hiyo ni kazi pia nimeifanyia mimi. Kwa hiyo ni gari mbili tofauti ukiangalia hapo. Ya Tanasha haina sticker cover na hii nimeiwekea hadi jina kabisa pale kama gari ya Diamond ilivyoandikwa Platinum. Kwa hiyo ni gari mbili tofauti. Hicho ndo nilikuwa nataka kuwathibitishia tu watu waone kwamba sio kwamba gari ya Tanasha kapewa Mbosso nao.
Bwana bro anakuambia ya Mbosso ni ya Mbosso na Tanasha ni Tanasha. Sasa King of Sound Rider, kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupata vipi sasa? Instagram, mitandao ya kijamii ambayo upo.
Ya sana napatikana kwa jina hilo hilo Rider Car Painting and Upgrade au Rider King of Sound. Instagram utanipata. Pia utaangalia kwenye peji zangu, utaangalia kazi zangu, kama utavutia nazo welcome.
Ya, na namba ya simu ambayo Rider huwa anaitumia.
Ya namba yangu ya simu ni 0718 07 93 62. Ya ndio namba ya biashara ambayo naitumia. Kwa mtu atakuwa anahitaji kupata vitu vizuri kama hivi. Ya, asiogope, sio kwamba eti nafanya kazi na watu wakubwa labda bei zitakuwa juu, hapana. Mimi nafanya kazi kwa watu wa design aina yoyote. Yeah.
Bana, kama unahitaji gari yako iwe ya kijanja zaidi mjini, uonekane gari yako iko katika show ya kisasa kabisa town, ni kwamba njoo kwa Rider King of Sound and Car Painting Upgrading, maeneo ya Magomeni Popo Bawa ndio ofisi zake ambavyo zipo hapo. Kama unataka gari yako kabisa, kama gari yako ni ya mwaka 98, unaweza ukaileta kwa brother hapa akakufanyia model new kabisa, ikaonekana gari yako imetoka mwaka 2018, 2019. Jinsi brother ambavyo anajua kuvitengeneza hizo gari. Kama unavyoona gari ya Diamond Platnumz, ile show ya mbele ni show ambayo inaonekana ni show, ukiangalia unajua hii ni V8 new model ya kisasa kabisa, lakini ni maujanja ambao ameyafanya King of Sound and Upgrading. Well, si mwingine ni Rider. Gari ya Mbosso, brother amefanya maujanja yake pale, amefanya vitu vyake pale. Gari ya Tanasha, gari ya Mama Diamond Platnumz, brother amefanya vitu vyake. Lakini kumbuka pia wapo watu wengi sana ambao brother amefanya kazi zao. Kuna gari hapa mpaka sasa hivi bado ipo, gari ya Dulvani, ipo gari ya Johnny Joe ambayo pia imetokea hapa. Brother amefanya vitu vyake kama hivyo. Kwa hiyo usio gari yako kalifungia fungia tu ndani, kama unaona fashion imeisha, lilete hapa ndani, gari itatengenezwa, itakuwa fresh zaidi na itaingia no town, itaonekana ya kijanja zaidi. Hii ni Top Level TZ, nijue kama Steven Ngovi, Ngovi the Don. Thank you.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.